Yeah, ukisikia amewika ujue kumekucha. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana kwenye stories zingine kutokea Bongo. Hii ni Realisha Online TV, subscribe, bonyeza kengele, jihakikishie mazingira ya taarifa. Mimi nakujuza taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi, lakini kama utakuwa unafahamu vizuri kwamba hii ndio sehemu yako sahihi, lakini kama hujakaa vizuri basi jihakikishie mazingira, angalia kila kona. Ukikaa kinyume wenzako wanakuja. Patashika ngogo chanika, ndivyo naweza kusema kwa kufuatia joka linalodaiwa kuwa la ajabu kuonekana mara kwa mara na kuzua taharuki maeneo ya Kinondoni, Sambasha jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa shuhuda, joka hilo linalosemekana kuwa ni aina ya chatu inadaiwa kuonekana kwenye bwawa kubwa linalozunguka eneo hilo la Kinondoni Shamba. Yaani hili joka ni la ajabu, maana linatokea likiona mtu mmoja au akiongezeka tu linatoweka kimaajabu, alisema mtu mmoja mashuhuda huyo. Akizungumza moja kwa moja na chanzo cha habari hii hivi karibuni, bibi aliyejitambulisha kwa jina la Priscilla Mari ambaye anaishi jirani zaidi na bwawa hilo alisema amekuwa akiishi maisha ya hofu tangu amshuhudie kwa macho nyoka huyo akijirusha kwenye maji baada ya kuibua kichwa chake nje na kurudisha bwawani. Unavyoniona ni mimi hapa, siwezi kukaa nyumbani kwa kuwa hapa peke yangu hata siku moja. Kama wajukuu zangu hawapo na mimi naondoka, sikai kabisa. Nimekuwa nikiogopa sana kila ninapokuwa nyumbani kwangu hapa, maana sasa nimekuwa kama mkimbizi, naogopa hata kwangu na wala taa usiku hauzimi kabisa, alisema bibi huyo. Akiendelea kuzungumza, akimzungumzia nyoka huyo aliyedai kuwa ni wa maajabu, bibi huyo alisema awali katika bwawa hilo kulikuwa na vyura wengi wakiwa wanalia kutokana na maji hayo, lakini sasa hivi hakuna vyura, hivyo wanahisi nyoka huyo atakuwa amewala vyura hao na ndio hawasikii tena kelele zao. Zamani kulikuwa na vyura sana wanalia usiku kucha, lakini toka nimuone nyoka huyo hakuna chura hata mmoja bwawani, liko kimya kabisa, ambako kinazidi kuniogopesha, maana kama kamaliza vyura atakuja nyumbani kwangu sasa aingie ndani, alisema bibi huyo. Bibi huyo alisema aliwahi kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wake ambako walifika watu wake kuangalia, lakini hakuna kilichofanyika, hakuna kilichofanyika hata kunyonya haya maji yaishi, hata kama wanamuona wajue jinsi ya kumua, lakini wapi, alisema bibi huyo. Mmoja kati ya wajukuu wa bibi huyo anaishi naye nyumbani hapo amejitambulisha kwa jina la Allen, alisema hata yeye alishamuona nyoka huyo akiwa kwenye maji, alitikisa magugu ya kwenye bwawa hilo, ambako baada ya kumuona alitoa mbio na kwenda kumuita bibi yake, na waliporejea hakumuona tena. Moja kati pia taarifa Jumamosi hii ilifika mpaka katika ofisi ya serikali. Moja kati ya chanzo chetu pia huko Kinondoni Shamba, na kuzungumza na mwenyekiti aliyejitambulisha kwa jina la Chau George Timbuka ambaye alikiri kuwa wameshapata taarifa hizo na wakatoa taarifa kwa mamlaka ya wanyama. Alisema baada ya kutoa taarifa na mamlaka hiyo kuahidi kushughulikia, yeye na maofisa wenzake walienda mpaka eneo la na kushuhudia. Ni kweli bibi alikuja na kutupa taarifa hizo na mimi nilizipokea taarifa hizo na kuzipeleka kwa mamlaka husika, kisha nikaenda mpaka sehemu yenyewe na kuangalia mazingira pale ambako nyoka huyo anasadikika kuwepo, lakini tunalipatia kazi na kufanyia ufumbuzi chini ya uongozi wangu mimi, ambayo amezungumza mwenyekiti huyo. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo ni ya kusikitisha, kwani watu hawaishi tena kwa uhuru kutokana na chatu huyo ambaye anaishi karibu ama pembezoni mwa nyumba ya bibi huyo, ambaye yeye kama wajukuu zake wasipokuwepo nyumbani basi naye anaondoka, kwa sababu chatu huyo anasadika kwamba akimwona mtu mmoja ndio anatoka, lakini wakishatokea watu wawili watatu basi anaondoka ama anarudi kule ambako ametoka. Ukimwona ama ukisikia amewika basi ujue kumekucha. Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King. Hii ni Raylisha Online TV. Subscribe channel yetu, hakikisha mazingira ya taarifa mbalimbali yakufikie na ikufikie taarifa kwenye muda ambao ni sahihi, au sio?